Imeelezwa kuwa Tanzania imeendelea kushangaza mataifa mbalimbali ulimwenguni kutokana na amani, uhuru na demokrasia iliyopo hapa nchini kwa takriban miaka 60 ya uhuru, ikizipiku nchi mbalimbali zikiwepo Marekani ambazo zimepata uhuru miaka mingi iliyopita. Hii ni kauli ya mkuu wa wilaya wa Iramba mkoani Singida Bwana Suleiman Mwenda wakati akifungua kongamano lililokutanisha vijana zaidi ya 500 kwa ajili ya kuzungumza maendeleo ya miaka 60 ya uhuru. Kupitia Mwesi TV tuende pamoja.
Kutokana na msingi wa kwamba madaraka ya nchi hii yako kwa wananchi wenyewe na kwamba kila mmoja kwenye nchi hii anayo haki sawa na nyingine na ana uwezo wa kushiriki katika kufanya maamuzi ambayo yanahusu hatima na mwelekeo wa nchi yake, na kwamba anayo haki sawa na raia mwingine yoyote wa nchi hii, na kwamba tunaendelea kuishi katika maisha hayo. Mimi kiasili nimetokea kusini, lakini nimesomea Tabora, lakini nimekulia Dar es Salaam na sasa ninafanya kazi Singida. Hiyo ni namna moja ambayo inatueleza kwamba tunalo taifa la namna gani. Lakini mafanikio mengine ambayo tunaweza tukayatazama ni taifa ambalo limepita katika mikono ya marais sita. Marais sita. Amekuwepo baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ameongoza taifa letu, akaondoka akamwachia taifa hili mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, akaongoza, akaondoka, akamwachia mikono taifa hili katika mikono salama ya hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, naye akaondoka akalikabidhi taifa hili kwa rais wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete, naye akaondoka akalikabidhi taifa hili kwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Joseph Magufuli, naye Mwenyezi Mungu amemchukua, na sasa tuko na rais wa awamu ya sita mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ukitazama mabadiliko haya na namna ambavyo tumeachiana uongozi, tumeachiana uongozi katika namna ambayo nchi zingine za Kiafrika na dunia kwa ujumla wanatushangaa. Hamna kitu kikubwa ambacho kinasababisha machafuko, vita vya wenyewe kwa wenyewe, mifarakano na miungano ya kinchi kama upashanaji wa madaraka. Hii tumeweka historia katika Afrika, tumeweka historia katika dunia kwamba katika transition zetu, kwanza ni nchi ambayo ina muungano, yaani taifa letu ni taifa lenye muungano. Wakati tunaungana, nchi nyingi za Kiafrika na dunia ziliingia katika muungano kama ambavyo sisi tunao. Warusi walikuwa na muungano yao, China walikuwa na muungano yao, Afrika hapa, Gambia kule, Senegambia na nani, kulikuwa na miungano mingi. Zaidi ya asilimia 90 ya miungano hiyo imevunjika. Zaidi ya asilimia 90 ya miungano hiyo imevunjika, lakini muungano wa kwetu bado uko imara na tunaendelea kubadilishana uongozi tukiwa bado tunatambuana kama taifa moja, ambayo nayo ni sehemu ya reflection. Taifa la Marekani ambao kimsingi leo ndio linabeba sura na taswira kwamba ndio kioo cha demokrasia ya dunia. Yaani wao ni watu ambao wanahimiza demokrasia duniani. Walipata uhuru almost mwaka 1776 au 78, lakini iliwachukua almost miaka 200 kuruhusu mwanamke kupiga kura. Ikachukua zaidi ya miaka 200 na zaidi kuruhusu watu weusi wa taifa hilo hilo kupiga kura na kushiriki kwenye maamuzi ya nchi. Tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwanamke.
Sio taifa, sio mataifa mengi, hata huko Marekani ambapo leo hii ndio tunawatambua kwamba wao ndio mababa wa demokrasia, ndani ya miaka 200 na zaidi ya uhuru wao hawajafanikiwa kupata rais mwanamke. Sisi tumefanikiwa kuwa na rais mwanamke ndani ya miaka 60 ya uhuru wetu.